Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastazia Wambura amewataka akina mama wilayani Nanjumbu mkoani Mtwara kujituma na kuhakikisha miradi mbalimbali wanayopatiwa wanaisimamia ipasavyo ili kuwa endelevu. Wambura amesema hayo alipokuwa anakagua mabanda ya kufugia kuku wa kienyeji katika kijiji cha Mangaka wilaya ya Nanjumbu ambako akina mama wamepatiwa kuku kwa ajili ya kufuga na kujikwamua kiuchumi. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi anaarifu zaidi.
Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastazia Wambura ametembelea mabanda ya akina mama ya kufugia kuku wa kienyeji katika kijiji cha Mangaka wilaya Nanjumbu mkoani Mtwara kwa ajili ya kuona ubora wake na hatimaye aweze kuwapatia kuku 82 awamu ya kwanza ambao tayari amewaandalia. Baada ya kukagua mabanda hayo katika kijiji cha Mangaka, amewataka akina mama kukamilisha kasoro ndogo ndogo zilizoonekana ili waanze ufugaji, huku akiwataka kujituma na kuhakikisha mradi unakuwa endelevu.
Niwaombe wajitume, wakina mama wajitume, wahakikishe kwamba chakula ambacho wanaelekezwa kuwapa kuku hawa wawapatie, lakini hasa kikubwa ni kuangalia usafi, na mradi huu uendelevu wake ni pale ambapo utasambaa kwa wengine. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba wakizingatia masharti ya usafi na kuwahudumia vizuri kwa chakula na mambo mengine ambayo yanahitajika, basi kuku hawa wataongezeka, watasambazwa katika kata zingine, na vile vile mimi nitaongeza, kwa sababu sasa hivi naanzia na hao kuku 82 ambao wapo vifaranga wa kama wiki 3 hivi, na baada ya mwezi mmoja nitawaleta sasa, watakuwa wanajitegemea, hawahitaji kuatamiwa na joto labda na. Kwa hiyo wakiendelea vizuri nitaongeza kuku wengine ili kusudi waweze kutosha kugawa kila kata, na baada ya hapo sasa wale wa kwenye kata wasambaze kwenye matawi kwa kina mama wengine ili kusudi mradi huu uweze kuwa endelevu.
Kwa mradi huu ambao ameleta mheshimiwa, tutahakikisha kwamba kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba wana kikundi au wakina mama waone kwamba huo mradi ni wa kwao. Hicho ndio kitu cha kwanza, pamoja na kwamba mheshimiwa ameweza kuchangia na wao waonyeshe nguvu yao. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho tutakiangalia. Na mimi nikiwa kama mtaalamu, kitu ambacho nitafuatilia ni kuhakikisha kwamba usafi na lishe kwa hawa kuku inaenda vizuri. Upande wa chanjo sio tatizo, kwa sababu hapa wilayani tuna chanjo zote pamoja na madawa mengine yote ambayo yanasumbua kuku. Kwa swala la matibabu halina shida, ni wao tu kujipanga, chanjo zinapatikana kwa sababu kituo cha utafiti Naliendele kiko karibu, tunapata chanjo kwa wakati na madawa mengine yote ambayo yanasumbua kuku. Na uzuri tuna maduka ya madawa ambayo yako hapa ambayo ni rahisi wao kuweza kununua.
Asante. Kwa upande wao, baadhi ya akina mama ambao awamu ya kwanza mradi umewafikia wamepongeza na kumwahidi naibu waziri wa habari kuwa watasimamia vizuri ili iwanufaishe.
Zipata kwenye mradi huu, kwanza tutanufaika na mradi huu, pili utawasaidia kina mama kuwasomesha watoto wao na pia kuwainua kiuchumi. Ukizingatia sasa hivi biashara ya kuku ni biashara mzuri sana. Sasa hivi kuku mmoja tunamuuza 20,000 mpaka 25,000. Sasa kwa kuku wao wachotara hawa nafikiri tutawauza mpaka 30,000 kwa sababu hawa kuku tunawajua ukubwa wao. Kwa hiyo tunampongeza mheshimiwa kwa kutuletea huu mradi, yani tunampongeza sana. Ameanza kutusaidia toka muda mrefu mpaka sasa hivi bado hajatuchoka. Kwa hiyo tunakupongeza, tunaomba uendelee kutusaidia kwa miradi mingine.
Na mimi kama mtendaji ninamwahidi kwamba nitausimamia na nitasimamia katika kata zetu zote ili mradi huu uweze kuwa endelevu, hatimaye uweze kuwa na manufaa na maendeleo kwa wanawake wa wilaya Nanjumbu, hatimaye kwa wananchi kwa ujumla.
Kwa kweli mradi huu kama alivyosema Mheshimiwa Wambura, Mheshimiwa Naibu Waziri, ametusaidia vitu vingi sana. Kila mradi ametuletea, lakini ukame wa wilaya yetu miradi ile tuliishindwa kwa kweli. Baada ya kuzidi kumuuliza ni mradi gani walao utatusaidia, akanielekeza kuku au chotara watatusaidia.
Ufugaji wa kuku wa kienyeji umekuwa mkombozi kwa akina mama wanaoishi vijijini endapo watajituma na kuhakikisha wanasimamia ipasavyo, Huku akifuatilia kwa umakini ushauri wanaopatiwa na wataalamu wa mifugo na kuzingatia ufugaji bora wa kuku.
Ripoti kutoka kijiji cha Mangaka, wilaya ya Nanjumbu, Martina Ngurumbi, TBC.